Harare, Zimbabwe, na kutana na Tembalami, moja kati ya artisti wakubwa sana ambao wanafanya vizuri katika ulimwengu wa gospel. Hivi karibuni ameonekana yuko location kwa ajili ya kuweza kushoot video yake mpya, ambapo alitenga muda kuweza kutolea maelezo eneo lile la tukio, namna ambavyo limembariki kwa maana kwamba aliyeweza kuandaa yale mazingira ameshafariki kwa sasa, lakini aliweza kuacha kitu kizuri, na hapa akapata somo kwamba ni vizuri sisi ambao tuko hai kutengeneza mazingira mazuri tukiwa tuko hai kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Kwa uzuri sana, huyu hapa Tembalami.
Hi everybody. So something amazing is happening here. We are at the day 2 of our shoot for our video. It's a new song that's coming out, but that's not what I want to talk about right now. I was sitting here at Troutbeck and I realized that there's this old man that came from Scotland and built this place. What got to me was the vision that he had for this place, and he's long gone. He died in 1972, but this place has changed hands and new people have come through, but you can see the vision and the things that they wanted to do here. So I want to encourage you today so that you understand that you might be paying bills today, unogona kungori patight today, but if you believe and start making small little steps, you can end up doing something amazing that goes for generations. Saka ndoda kuti upukute misodzi, gadzirira. God is going to do amazing things, but keep your eyes open. You might be able to stumble onto something huge. God bless you.
Bwana, hili ndio jambo la msingi sana. Wakati huu unaweza ukatengeneza mazingira mazuri sana kwa ajili ya kizazi kijacho, kama ambavyo mzee huyu kutoka Scotland aliweza kuandaa hayo mazingira pale Zimbabwe, na ambao sasa watu wanayatumia, akiwemo yeye mwenyewe Tembalami. Unaona sasa hivi anaandaa video yake, ikitoka video ujue hiyo location imetumika vizuri sana, na tutaifikisha hapa hapa ndani ya Church Breakfast kwa uzuri sana.